Kenya, Mr. Speaker, kila siku tukiamka kuna mtu mmoja amejichukulia jukumu la kututukana sote. Haiwezekani kila asubuhi jamaa anaitwa Wamunyoro akiamka kazi yake ni kurushia watu maneno. Leo amtukane William Ruto, kesho atafute jina lingine alitukane kina Fahima, yule msichana mdogo kutoka IEBC Lamu. Kesho atafute Jack Chebet amtukane. Kesho kutwa atafute wengine awatukane. Sisi kama jamii nyingine ndani ya Kenya, na yeye mara nyingi sana anasema yeye anafanya hivyo kwa vile kuna hasira ndani ya ile maeneo ambapo yeye mwenyewe anajiita kingpin. Sisi hatuna tena hofu na mtu. Sisi hatuogopi mtu. Sisi tumekuwa tu na subira ili Kenya tukiizingatia ni kubwa kuliko sisi kibinafsi. Lakini imefika wakati nyinyi kama ufuasi wa UDA ndani ya hapa Mombasa na ndani ya Kenya, hatuwezi kukubali tena Riggy G kila asubuhi akiamka atafute mtu wa kumtukana ndani ya Kenya. Enough is enough. Na anafanya yale matusi yake kutia uhasama ndani ya Wakenya. Anajaribu kuchochea jamii hii dhidi ya jamii nyingine. Si sisi ambao Riggy G anajaribu kutuasia, anajaribu kuleta chuki baina ya sisi na jamii nyingine. Na sisi tunajua yeye ni mkabila mkubwa, lakini imefika pale wakati sasa Riggy G lazima ajibiwe kwa maneno na matendo. Haiwezekani tena Riggy G huyu huyu akiamka ni urongo juu ya huyu na yule. Haiwezekani Riggy G kila siku atoe kashfa na shutuma za urongo. Haiwezekani Riggy G kila siku amkie William Ruto na matusi. Na sisi tunamwambia Riggy G, William Ruto si rafiki yetu tu, si kiongozi wetu tu, si mwanachama wetu tu. Sisi tunamwambia Riggy G, William Ruto sasa ni familia yetu. Sisi ndio tuko na William Ruto. Na mtaniona sasa kuanzia leo, wakati akileta matusi sisi tutarudisha na makombora. Hata kama yetu hayatakuwa matusi, sisi sio tulioibia wajane wetu na ndugu wajane wa ndugu zake mali. Sisi si wafidhuli, lakini pale amefika sasa lazima asimamishwe. Asiposimamishwa atakuja kutuletea uhasama huko mbele. Huyu ameweka chuki na anajua tunamshinda katika hii kura. Anataka kuleta ghasia ndani ya Kenya, vile alileta ghasia wakati ule akifikiria William Ruto ataweza kufurushwa na maandamano. Atakuja kukataa matokeo ya uchaguzi, alete ghasia. Sisi pia ndani ya hii Kenya tuko na haki sawa sawa. Sisi ndani ya hii Kenya tuko na uwezo sawa sawa. Na mimi nataka leo tuazimie hapa ndani ya Mombasa, matusi ya Riggy G, urongo wa Riggy G, khiana za Riggy G, kila kitu kile Riggy G anafanya ambacho kinaenda kando na matarajio ya kitaifa na umoja wa Kenya. Lazima sasa jeshi la UDA lijibu huyu jamaa. Juzi amedanganya na anaendelea kudanganya. Idara za serikali, idara za usalama, idara za upelelezi waendelee kutoa taarifa za kuweza kuwapatia Wakenya taarifa ya kisawasawa. Lakini hatuwezi sisi tukakubali kila leo na kesho Riggy G akawa kazi yake ni kurushia watu maneno na kurushia watu chuki na kurushia watu uhasama. Tumekubaliana hivyo. Na Riggy G shida yake ni moja. Sio kwamba William Ruto amewakosea. Hakuna mahali William Ruto amewakosea. Hakuna mahali William Ruto amewatendea mabaya. Shida ni moja tu. Sisi tulikuwa tumeitwa tumelala. Sisi walikuwa wametuita wavivu. Wakasema sijui Wajaluo ni watu wa kukojolea watu. Si wakumbuka? Wakatuambia sijui Waluhya ni watu wa kufanya kazi ya kitchen, ya upishi na kazi.